Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye
Ni wakati mwingine tena, mtazamaji wa Channel 10, ninapokukaribisha katika kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Bado tupo mkoani Singida katika wilaya ya Manyoni. Halmashauri ya wilaya ya Manyoni kama zilivyo halmashauri nyingine nayo inatekeleza mpango wa kunusuru kaya za walengwa. Leo tutaona wanufaika wa mpango huu jinsi walivyofanikiwa kutekeleza miradi ya ajira za muda na kuanzisha barabara ya mtaa ambayo itaunganisha jamii ya wakazi wa kijiji hicho cha Lusilile katika kata ya Kintinku na Machinjio Mashamba, kuwapatia wanafunzi njia ya mkato kufika shuleni. Tuanze makala yetu ya leo kwa kuwasikiliza wanufaika wa mpango ambao ni Bi Emma Shana akiwa na Bi Paulina Lucas pamoja na Alfonsi Mwendi ambaye ni mtoto wa mnufaika. Wao wanaelezea furaha yao baada ya kupata barabara hiyo.
Kwa kweli katika mradi huu tumenufaika, kwanza kutengeneza mazingira hapa kijijini, kutengeneza barabara za mitaa na barabara hii ambayo tunachimba mpaka sasa bado haijaisha. Unaona, imetupa neema kubwa na faraja kubwa kwamba hata kama tukitoka kule, watu wale wanaotoka machinjioni na nyama zao hawatembei kwenye nini, kwenye tope, kwenye maji, wanapanda juu mpaka pale kwenye site wanapoenda kuweka machinjioni, nani buchani. Kwa hiyo yani tunafurahi sana kwa mradi huu. Unatupa na yani umetupa changamoto kubwa sana, na tunapenda huu mradi uendelee, usiishie hapa.
Kwa hiyo mimi barabara hii kwa kweli nimeipenda, ni nzuri. Watu tunatoka shamba waraka, tunabeba na mizigo, tunafika muda mwafaka unavyotakiwa. Wanafunzi yalikuwa ni maji mengi sana kwenye barabara, lakini sasa hivi tunashukuru barabara imeonekana, na wanatoka huko wanakuja wanasoma vizuri na wanarudi kwenye muda mwafaka. Kwa kweli nimependa sana. Tuendelee na mradi wetu huu wa TASAF, utatupa maendeleo mazuri. Hamna hata shida. Watu wengine wajawazito wanatoka kuja huku wanatibiwa vizuri bila tatizo lolote kutokana na barabara. Wasafiri wanakuja hawana shida yoyote, kwa hiyo wanapita kwenye muda mwafaka, wanafika haraka kutokana na barabara.
Kwa mimi kuhusu hii barabara naona ina manufaa makubwa sana. Kwanza katika usafirishaji wa vyakula itatusaidia kwa kufikisha vyakula vyetu kwa wakati. Alafu hata kupita kwenda mashambani itatusaidia vizuri, tutafika mashambani kwa wakati, tofauti na mwanzo kulikuwa kuna tope jingi na barabara ilikuwa chafu, lakini kwa sasa hivi barabara yetu tunaona ni nzuri na inapendeza, na tunashukuru kweli kwa juhudi zetu tulizozifanya. Kwa mimi naona ni sawa tu, kwa sababu barabara hizi zitatusaidia kwenye mambo mengi sana.
Ama kwa hakika ukosefu wa miundombinu katika makazi ni adha kubwa. Bi Emma Shana na Bwana Shabani Mwayonga wanaendelea kuelezea adha waliokuwa wanaipata kutokana na kutokuwa na barabara katika eneo hilo.
Hali ilikuwa ni mbaya sana, kulikuwa kuna majani mengi sana, yani barabara yenyewe njia ilikuwa ni finyu, yani watu walikuwa wanapita kwenye majani na nyama zao wametoka kule nani machinjioni, wanapita tu zinagusugusa, lakini sasa hivi wanapita kiuhuru zaidi. Hata kama watu wametoka kule kati wanaenda makwao kule vijijini, wanatembea kwa uhuru bila uoga wote.
Kuhusu kunufaika kwa hii barabara ni kwamba hii barabara zamani kabla kuanza kuitengeneza ilikuwa haipitiki kwa kweli, ilikuwa na majani, maji, kwa sababu hii barabara inaenda mpaka kule machinjioni tunakochukua nyama.
Sasa kama barabara hii tutaitengeneza itakuwa vizuri. Kwa hiyo tutapitisha nyama vizuri, kuna mikokoteni, kwa hiyo patakuwa hamna tatizo lingine lolote. Kwa wananchi wa Lusilile tu ni kukaza moyo, tutengeneze barabara zetu za kijiji, kwa sababu hizi ni barabara kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu baadaye. Kwa hiyo mimi nawapa tu moyo kwamba tuendelee kushikamana kutengeneza hizi barabara zikae vizuri, kwa sababu tuwe na mitaa, kwa sababu barabara hizi zitakuwa za mitaa baadaye.
Baada ya kupata fursa ya kutengenezewa barabara hiyo na TASAF, Bi Emma Shana anawahimiza walengwa wenzake, hasa akina mama pamoja na jamii kwa ujumla, kujitokeza katika kutekeleza miradi ya jamii, hasa hii ya ajira za muda, kwani miundombinu inayojengwa itanufaisha jamii nzima.
Wito nao wapa, tusife moyo, kwa sababu viongozi wakija wakituhamasisha tufanye mradi fulani, tuwe basi kipaumbele kufanya ule mradi kwa sababu unatusaidia. Na nyongeza tu tuwe imara kuamka, tuamke wana Kintinku, tuamke wana Lusilile, tuamke, kwa sababu watu wengi wanagoma kwamba mradi huu ukija, tukipewa mradi huu kwa mfano huu ni wa TASAF, baadaye wanakuja kulalamika hivi na hivi, lakini watu bado wanapata changamoto, lakini bado watu wanakuwa na moyo tu wa kufanya kazi. Kwa hiyo wanapenda maendeleo ya kijiji chetu kiendelee.
Washiriki wengi katika kazi za ajira za muda ni akina mama. Ushiriki wa kina baba ni mdogo. Hali hii inasababishwa na nini? Bwana Shabani Mwayonga anatueleza.
Ukweli ni kwamba sio kwamba pana ukweli, ila kwamba wanawake ndio wengi. Ukichukua takwimu ya wanaume na wanawake, wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Kwa hiyo ukiona wanaume ni wachache, ina maana wanaume ni wachache, wanawake tu wao ndio wengi. Wanashiriki kutokana na kila mtu anavyojisikia. Anavyojisikia wanatoka kwa moyo mmoja, kila siku tunao. Kwa hiyo tunafanya nao kazi vizuri pasipokuwa na migogoro yoyote mpaka hivi sasa. Tujisikie vizuri kufanya kazi, kwa sababu huwezi bila kujisikia kwamba mimi nikafanye kazi, huwezi kuja. Lakini kama unajisikia kwamba mimi moyo wangu umeamua kwamba najisikia vizuri kwenda kufanya kazi na kwenda kufanya kazi ya TASAF ili nitengeneze barabara za mitaa yetu ya Lusilile.
Ajira za muda ni kazi zinazotekelezwa na watu wenye uwezo wa kufanya kazi kutoka katika kaya za wanufaika wenye umri kati ya miaka 18 hadi miaka 65. Lengo ni kuinua hali za uchumi wa kaya za walengwa kutokana na kaya hizo kupata fedha za ujira wa kazi. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto kwa vijana kutoka katika kaya hizo kuchukua fedha na kujinufaisha wenyewe badala ya kuzifikisha kwenye kaya husika. Hapa Alfonsi Mwendi anawasisitiza vijana wanaoshiriki miradi ya ajira za muda kuwa waadilifu baada ya ruzuku kutolewa kwenye kaya zao.
Kwa mimi kama kijana, kwa vijana ambao tunakuja kuwasaidia wazazi wetu kwenye hii kazi ngumu, mimi nilikuwa naomba vijana wenzetu tushirikiane na wazazi wetu, kwa sababu wametutuma wenyewe, tushirikiane nao hata kwenye mapokezi ya hii fedha, ili tuigawane. Hata kama mzazi atakugawia, kugawie kipande chako na yeye abaki na kipande chake, kwa sababu wazazi na wenyewe pia wana majukumu yao makubwa ya kufanya. Kwa hiyo tunapopewa hii pesa tusichukue tu kama tukafanye starehe. Tuichukue hii pesa lakini tuwashirikishe na wazazi, tuwe nao karibu. Nasema labda vijana wenzangu wasiwatelekeze wazazi wao, kwa sababu hawa ni wazazi. Kwa hiyo ukimwacha aje, kuna wazazi wengine hawana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hiyo tunapojitokeza kuwasaidia, hii ni kazi ni ngumu. Kwa hiyo unapojitokeza kumsaidia mzazi anapata faraja na anajisikia vizuri. Kwa hiyo tusife moyo kwenye kuwasaidia wazazi wetu.
Katika ujenzi wa miradi ya ajira za muda, iko miongozo ya kitaalamu ambayo hupaswa kuzingatiwa ili miundombinu inayojengwa iwe imara na iweze kuwanufaisha wananchi kwa muda mrefu. Hebu sasa tuone jinsi barabara ilivyojengwa. Je, ilifuata vigezo vya ujenzi wa barabara ndogo za mitaani kwa mujibu wa miongozo? Hapa Bwana Michael Paul ambaye ni fundi kiongozi katika ngazi ya jamii na pia msimamizi mkuu wa ujenzi wa barabara hiyo anatujuza.
Barabara yetu hii iliyopo mbele yetu ni kwamba tumeianza mwezi wa pili, tarehe sikumbuke, lakini mwezi wa pili mwaka huu tumeanza kuijenga kwa kutumia nguvu kazi ya walengwa wa TASAF. Na barabara hii Ina ukubwa wake wa barabara yote ni 810. Urefu una kilomita 4.5 ikikamilika yote. Kwa sasa bado haijakamilika. Upana wa barabara una mita 350. Kuna mita 120 shevu ya upande wa kushoto, kuna 60, kuna 50 basically ya pembeni. Kwa hiyo ukizichukua zote pande zote mbili, ukiziweka katikati, ukichukua 350 ukajumlisha na za pembeni zile zote, unapata idadi yote umbo zima la barabara 810. Barabara hii ina walengwa 210 ambao tunaofanya nao kazi. Kwa kifupi ni kwamba barabara hii ina msaada mkubwa sana. Msaada wake moja, kwanza kuepusha maji yanayotoka kwenye miji yanakwenda sehemu ambako yanakokwenda kutiririka kwenye mashamba ya watu.
Fundi kiongozi Bwana Michael anazidi kutujuza kitaalam hali ilivyokuwa na jinsi walivyoweza kudhibiti hali hiyo.
Barabara hii kwa zamani ina sehemu hii hapa ina maji mengi sana, kwa maana mitaro hii iliyoko imechongwa itasaidia kupushi maji kuelekea kule bondeni ambako ndiko yatakakokuwa yanakwenda baada ya kujaza mafuriko kwenye miji. Kwa hiyo maji yatasafiri kwa wepesi, yatakwenda huko ambako sehemu ya kwenye mashamba ya kilimo. Halafu jambo jingine ambalo lina faida, kwa sababu toka tulivyokuwa hatuna huu mradi, njia hii ilikuwa haipitiki kiurahisi. Kwa haipitiki kiurahisi. Lakini kwa sasa kwa mazingira ambayo yapo, ikikamilika yote itapitika kiurahisi, na bado hata kutoa mazao itakuwa ni rahisi pitika.
Kila mradi wa ajira za muda unapoibuliwa ni lazima ulete manufaa na uwe na maslahi mapana kwa jamii husika. Bwana Michael anazidi kueleza jinsi barabara hiyo itakavyoweza kurahisisha na kuchangia ukuaji wa kijiji chao cha Lusilile.
Pia hata mgonjwa akiwa mahututi ni rahisi kumsafirisha na kumfikisha kwenye kituo cha afya mapema mno. Na kwa sababu mji huu sasa hivi unaanza kujengeka, unaelekea huku ambako ndiko barabara ilikoanzia. Kwa hiyo itakuwa na msaada mkubwa sana kutanua mji wetu wa Lusilile kwanza kwenda mbele. Kwa hiyo ujio wa TASAF kwa ajili ya barabara ni msaada mkubwa sana, kwa sababu kwanza kutengeneza barabara za mitaa kuwa sasa mji ambao tayari utakuwa kwenye jiografia ya lami, yani jiografia ya barabara za mitaa, sababu barabara za mitaa tulikuwa hatuna kama hizi, lakini baada ya kuja kupima halmashauri wamekuja kupima mitaa na barabara. Sasa huu ni mwanzo wa barabara zetu kuzitengeneza katika misingi ambayo itapitika vizuri katika kati ya mji hadi mji.
Kama tulivyozoea hapo nyuma kuwa miongozo ya miradi ya ajira za muda inatakiwa watekelezaji wake wawe na umri wa miaka 18 hadi 65. Bwana Michael anaelezea jinsi walivyozingatia umri katika kutekeleza mradi huu wa ajira za muda kwa walengwa.
Shughuli za kazi tunao wakina mama, wakina baba ambao wanaoshiriki kwenye kazi hizi, lakini wako wenye umri kuanzia miaka 30, 18 na kuendelea. Lakini tunao ambao wana umri wa miaka hata 50, tunao humu. Na kuna wengine wana miaka zaidi ya 60, lakini tunafanya nao. Kuna vijana ambao wanaokuja kuwasaidia wazazi wao, wanafanya hivyo na wanafuata taratibu hizo hizo, na tunatumia utaratibu wa hivyo hivyo kuwajazia koponi kama wazazi wao walingekuwepo. Kwa hiyo wale vijana na wanafanya kazi vizuri na kwa uaminifu, na wanafanya kazi vizuri bila hata shida. Na mpaka sasa hivi tunao wale kina mama na wenye umri ule pale wanafanya kazi kwa uhuru kabisa bila hata shida. Kuna kazi zingine ambazo kuna nyepesi ambazo wakina mama wa umri na wakina baba wa umri tunatazama kwamba hawa tunapaswa tuwape kazi nyepesi ambazo sio za kuchimba. Unakuta saa zingine wanashevu, wanatengeneza barabara, wanatengeneza tengeneza udongo. Kwa hiyo kazi za wazee zipo ambazo tunaweza kuwa tumezitenga. Za kuchimba wanabakia wale ambao wenye nguvu ambao wanaochimba zile barabara, ile mitaro.
Na sasa Michael anaendelea kuelezea umri ambao kijana anatakiwa kushiriki na ukomo wa umri kwa mtu mzima.
Kwa hiyo ukomo wa watu wanaofanya kazi, sisi tunaanza na vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 65 mwisho. Zaidi ya hapo anamleta mwakilishi kwa ajili ya kuja kumsaidia kufanya kazi. Kwa hiyo chini ya 18 hatumpokei, au mzee zaidi hatumpokei, ila tunampokea yule anayekuja kumwakilisha kwa ajili ya kufanya kazi. Na wajawazito pia nao pia hatuwapokei kwa sababu kulingana na umri wao, wengine wananyonyesha kwa kweli, na wale hatuwapokei, ila wanawatuma watu wawakilishi wao wanakuja kuwasaidia.
Katika kutekeleza miradi ya ajira za muda, ziko changamoto mbalimbali ambazo mafundi na wasimamizi wa miradi hiyo wanakutana nazo. Bwana Michael ana ushauri gani kwa viongozi pamoja na wanaofanya maamuzi juu ya miradi ya ajira za walengwa?
Labda kwenye jambo jingine ambalo sisi Wanalusilile tunajivunia na tunapenda kwamba huu mradi uendelee, uwepo, ikiwezekana, ikiwapendeza na ikimpendeza, hasa wakurugenzi wakuu wote wanaohusika na miradi hii, ikiwapendeza watuongezee muda zaidi na zaidi ili tutengeneze barabara ziwe nzuri sehemu zote ambazo zilizokuwa tunaziwaza.
Bado unaendelea kutazama Channel 10, kipindi hewani ni TASAF kubwa zaidi. Bado tupo mkoani Singida katika wilaya ya Manyoni, tukiendelea kuangalia miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya ajira za muda. Miradi ya ajira hizi za muda husimamiwa na kamati ya usimamizi ngazi ya jamii. Kamati hii huchaguliwa na jamii katika mkutano mkuu wa kijiji, mtaa au shehia kwa upande wa Tanzania na Zanzibar. Bi Witness Jeremia ni mjumbe wa kamati ya usimamizi katika ujenzi wa barabara ya kijiji cha Lusilile. Yeye anadadavua majukumu yake wakati wa utekelezaji wa ujenzi wa barabara.
Ni kuwahi saa 1 kuja kuwasimamia walengwa wanufaika wa TASAF katika kutengeneza hii barabara. Wanapokuwa wameelekezwa, elimu yao nadhani hawajui, kwa sababu kuna wakishachimba inatakiwa wapige slope upande 50 kwa 50, kwa ndani 50 na kwa nje 50. Unakuta mlengo mwingine haelewi, anachimba, inabidi ukae kama mwanachama mwenzie umuelekeze jinsi ya kuitengeneza barabara. Na ukimwelekeza wengine wanaelewa, wengine bado wanakuwa hawaelewi, inabidi uwasaidie pindi inapokuwa wamekosea, inabidi usawazishe mwenyewe kwa vitendo. Tena inabidi uchukue jembe na koleo kusaidia kutoa udongo kuweka katikati ya barabara na kuchimba pia kuitengeneza barabara iwe nzuri. Na baadaye wameweza kuizoea hiyo hali, wameweza kutambua jinsi ya kutengeneza barabara, unaona, na kutengeneza udongo sawa na kuweka slope ikae sawa katika hizo mita 50 nje na ndani 50.
Bado Bi Witness anaendelea kuongelea juu ya mahudhurio ya walengwa katika utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara hiyo.
Mahudhurio ya wanachama kweli, mara ya kwanza wakati bado tulianza kutengeneza barabara, kuchimba barabara, tukaanza kusafisha barabara za mitaa, walikuwa wanatoka wengi sana bila hata kikomo. Hata mtu mwingine akiwa hayupo anasema fulani aliniambia leo hawezi kuja, anafidia kipande cha mwenzie bila hata kinyongo. Tulipokuja pindi tumeanza kutengeneza kuchimba barabara, ndio hali ikawa kidogo, ikawa kila mmoja na kipande chake. Unaona, wenyewe ambao walikuwa hawawezi kuja wakaanza kushawishika kufika katika kufanya kazi, kuja fidi siku zake mwenyewe, za siku zake za kupokea hizo pesa zisipungue. Tunashukuru wanajitokeza kwa wingi, kwa sababu mtu anatambua siku anakuja kufanya kazi, siku yake imeingia. Unaona, kwa sababu ni muda mchache tu, saa 1 mpaka saa 4, kisha tengeneza kiploti chake, kaeka udongo sawa, anasainishwa jina lake, anarudi nyumbani kwake. Mahudhurio mwanzo wakati wanaambiwa kangu kazi inaanza, yalitoka kwanza majina ambayo watu ambao walikuwa hawapokei pesa mwanzo, bure bila kazi. Walipokuja kujitokeza kuchimba kazi, wakaambiwa hivi, kwa sababu kama mwanzo ulikuwa hupokei pesa, ukiingia kuchimba huko pia hautopokea tu, hata kama jina lako lilisomwa pale katika mkutano wa halmashauri ya kijiji. Basi kabidi wale ambao walikuwa wanasoma walisoma mara ya pili, kabidi warudi. Walipokuja hawa wakaendelea kuhudhuria kama kawaida, wale waliopokea pesa na majina yalioitwa watu kama 210. Wameenda wanaenda kupungua sasa 170, 180, kutokana na majukumu ambayo mwingine anakuta na familia. Anasema bwana, kumbe leo nitoke nikavuna hata alizeti kwa mtu nipate angalau chochote, kesho nitaenda tena Kwenye kazi yangu ya kila siku. Kwa sababu hii kazi ni ya kila kwa siku, kwa wiki mara ngapi? Mara tatu. Ni Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Kwa hiyo anagalabu akipima nitaenda siku mbili. Labda siku moja nitatoka kutafutia riziki kwa familia. Kwa vijana ambao wanakidhi wanasimama kwa upande wa wazazi, ni wanatoka. Hawana kinyongo na ndio tunaowategemea kufanya kazi ya kuchimba. Japokuwa ni wachache, wakina mama ndio wengi, inabidi wawasaidie tena kutoa udongo. Unaona, ndio inacho changamoto ndio hiyo. Sababu ni wakina mama ambao hawani wa umri umeenda kidogo. Sio wale mama ambao kama yule alikuwa anajieleza hapo mwanzo. Wangekuwa kama wakina mama wanawake kama yule pale, ina maana kazi ingekuwa sana. Ndio maana hata hatua zile wanapima chache, tunawapimia chache tu kusudi achimbe, atengeneze slope mwenyewe na atoe udongo mwenyewe, sababu ni hatua mbili tatu. Kama ingekuwa ni vijana ambao wenye nguvu zaidi wote, ina maana kumpimia tatu wa tano. Unaona, na akachitengeneza upande mmoja akatoa udongo, kesho tena akahamia upande mwingine.
Msimamizi na mhamasishaji wa ujenzi wa barabara ya Lusilile, Bwana Alois Lazaro, yeye anaelezea jinsi barabara hiyo itakavyobadili mazingira ya kijiji chao.
Kwa kweli barabara hii imekuwa na manufaa sana, kwa sababu zamani humu kulikuwa na tope, tena manyasi, nyoka, manini inakuwa na shida. Lakini kwa sasa hivi inakwenda vizuri, kutoka Walaka kufika hapa mpaka au nakwenda hospitali inakuwa mambo mazuri. Pia wanafunzi wanaotoka Walaka kwenda shuleni mambo mazuri. Hata mahuduma nyingine tunazohitaji kuchukua hapa Kintinko, hii barabara inatusaidia vizuri. Saa nyingine nimeleta mazao yangu kuuza au nakuja kusaga kwenye mashine, naenda vizuri kwa sababu barabara imekuwa inatusaidia. Kwa sasa watu wa matoroli wanapita, pikipiki zinapita, matoroli na hata gari zinapita. Unaona? Sasa kwa hiyo tunafurahi sana mradi huu tunaenda vizuri.
Bwana Lazaro akiwa ni mmoja wa viongozi wa kujitolea katika kijiji hicho, ameweza kuhamasisha walengwa kufanya kazi za ajira ya muda bila wasiwasi, na pia anasema ni sehemu ya kuimarisha afya zao.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mradi huu unakwenda vizuri, tena umenipa changamoto nzuri. Wazee wengine walitaka kupooza mwili, lakini sasa hivi kwa sababu wanafanya kazi kwa nzito nzito, naona wanajitahidi, wanachangamka. Mimi kwa sababu nina umri wa miaka 75, wenzangu nawapima, je, huyu anaweza kufanya kazi au hawezi? Saa nyingine namkuta tu kabisa, namkuta pamoja mimi ni mkubwa lakini anashindwa, kwa sababu na mimi naona mbona mimi mwenyewe nafanya, lakini huyu mwenzangu anashindwa. Kwa sababu vipi sijui, lakini wengine nawaona sasa baada ya kufanya kazi naona wanaanza kuchangamka hata miili yao. Hata mimi mwenyewe ninapoamka, kuamka kumbe asubuhi mapema, mimi mwenyewe mwili unaona nimekuwa mkakamavu. Kwa sababu hilo naona zoezi hilo nimekuwa zuri. Kwa hiyo mimi nawashauri hata wazee wenzangu tufanye kazi pamoja, tutakuwa fanya kwa uzee, lakini tunajikakamua ili tujikute tunakwenda vizuri. Wazee wasife moyo, tuendelee tufanye kazi. Si watakapofika kule waseme mimi mzee, mimi mzee, unakwenda kukaa. Sio hivyo. Wewe unawe kazi za uzee, uipo unafanya kazi, sio kukaa tu kivulini au sio hivyo. Lazima ushike hata kidogo pale, utakwenda vizuri kuliko kwenda kukaa. Kwa hiyo jambo hili mimi nawahamasisha wazee wenzangu, tunaposikia wito kwamba kuna kitu lazima tutoke tukahudhurie, tukafanye kazi. Tuwatie moyo vijana ili nao vijana wasijikute kwamba kila siku wazee wao kifika wanakaa. Hapana, na sisi lazima tuonyeshe nguvu zetu. Tukiwakemea wazee, vijana amkeni, na sisi tupo nyuma tunakwenda.
Pamoja na kamati ya usimamizi wa miradi hiyo, wenye viti wa vijiji, mitaa ama shehia ni wasimamizi kwa niaba ya wananchi na ndio wenye viti wa mkutano wa hadhara ya wananchi. Hapa mwenyekiti wa kijiji cha Lusilile Bwana Huseni Kaleso anajivunia kupokea mradi huo wa barabara kupitia walengwa wa mpango wa kunusuru kaya za walengwa.
Sisi kama Lusilile tunajivunia kupata mradi kwa wanufaika hawa wa kufanya hizi nguvu kazi ambazo kwangu mimi nilikuwa na vipaumbele viwili. Nilikuwa na uchimbaji wa bwawa, lakini nikawa na utengenezaji wa barabara hizi za mtaa zinazounganisha vitongoji kwa kitongoji. Lakini mwisho wa siku kwa kupitia mikutano yetu ya hadhara tukakubaliana tuanze na barabara. Barabara ninazo nyingi za kwenye vitongoji vyangu na za mitaa, lakini tukasema tuanze na hii ambayo inaenda kwenye mwisho kukamilika. Na hii barabara inaunganisha kati ya vitongoji na vitongoji, lakini ikiwa ndani ya kijiji hichi. Lakini barabara hii pia inajumuisha watumiaji kadhaa, ikiwemo ni watumiaji wa Kwenda mashambani, watumiaji wa kusafirisha abiria kwenda kitongoji kinachofuata, watumiaji wa tuna machinjio kwa ajili ya kuchinja mifugo, lakini pia kuna wanafunzi, lakini pia kuna watumiaji wengine ambao kama biashara ya bodaboda na kadhalika. Hawa wote watanufaika na tutanufaika kutumia barabara hii. Lakini kwa haya ambayo ya kinachoendelea kufanyika, tunajivunia kwa sababu tunaamini kwamba kwanza tutakuwa tumetengeneza fursa mbalimbali ambazo zitazopatikana kwa kupitia hii barabara. Lakini pili, tutakuwa tumekifungua kijiji chetu, kwa maana kila sehemu itaweza kufikika. Kwa hiyo haya yote tunaona kabisa kwamba kwa kupitia mradi huu wa TASAF unaenda kutujenga na unaenda kututengenezea fursa nzuri sana kwa sisi kama Lusilile.
Bwana Hussein anaona fursa kwa wakazi wa kijiji cha Lusilile. Anasema uboreshwaji wa miundombinu ni kukuza thamani ya eneo la kijiji chao. Hebu tumsikilize.
Kwanza barabara pamoja kwamba ni maendeleo, lakini pia inapandisha thamani ya ardhi, lakini viwanja. Leo hii mtu atatamani kununua kiwanja sehemu moja kwa sababu ya kuona kunafikika. Hiyo tunaona sisi kama ni kitu ambacho kinaongeza thamani. Lakini ziko changamoto nyingi ambazo kwa kupitia barabara hizi tunaona zinakwenda kupungua kama sio kumalizika. Mfano, huko sehemu hakufikiki, kuna mgonjwa. Una mwili labda mtu ametangulia mbele ya haki, unataka kupeleka kwenye kituo cha afya au mochwari. Inarahisisha gari kufika sehemu na kwenda. Kwa hiyo mkakati uliopo ni kuhakikisha kwamba maeneo mengine, vitongoji vingine tunaendelea kuhamasisha watu kuanza kuzitengeneza barabara.
Tukiwa ndio tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, mwenyekiti wa kijiji cha Lusilile Bwana Hussein Kaleso anaelezea jinsi yeye pamoja na serikali nzima ya kijiji walivyojipanga kuilinda barabara hiyo.
Kwanza sisi kama serikali ya kijiji tumejipanga kwa kupitia wenyeviti wetu wa vitongoji kuhakikisha kwamba kila kitongoji kinakuwa na kila wananchi wanakuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba hizi barabara tunazilinda. Na kuzilinda vipi? Kwanza tusipitishe mifugo katikati mwa barabara hizi, kwa sababu mifugo pia imekuwa ni sehemu ya kuharibu hizi barabara. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba watu wote wapitishe kwenye yale maeneo ambayo wanapaswa kupitisha kama mapalio ya mifugo.
Kwa maelezo hayo kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji cha Lusilile Bwana Hussein Kaleso, ndio tunakamilisha kipindi chetu cha TASAF kwa siku nzuri ya leo. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo wakati kama tulipoanza kipindi chetu cha leo. Mimi ni Samira Kiango, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa Channel 10. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.